Katika jina la Yesu. Ulipotelea wapi katika mawazo na fikra? Jitambue uraia wako. Najenga taifa langu katika mwamba. Milango ya kuzimu yenye kushindana daima na kila jambo la taifa hili tashindana nawe kiuchumi, tajaribu kuharibu mambo kadha wa kadha, tashindana kiafya, jaribu kuleta magonjwa ili taifa liwe na wagonjwa watupu. Hapana, mfalme malango ya kuzimu tafanya vita kuleta ujinga, taifa liwe na wajinga watupu kila wakati. Hapana, milango ya kuzimu hayatalishinda taifa hili la Mungu aliye hai, kwa kuwa limejengwa katika mwamba uliopiga na kuangusha miamba mingine yote. Yeye ni mfalme mkuu, ufalme wa milele na milele. Uraia wako unasoma wapi? Kanisa ni empire, is a country, is a state. That's why unazaliwa mara ya pili, unasajiliwa majina yako katika ufalme. Geuka, geukia ufalme huu. Iko nguvu ya ajabu, uko uweza wa ajabu, uko uponyaji, iko miujiza. Haya ni mambo ya ufalme. Fikiri vizuri tu mwenyewe. Lord Jesus. Haupo tu duniani kwa sababu tu upo. Hapana. Mambo yote yatendeke ukiwa na uhakika wa uraia wako na nchi yako ni nchi gani. We are Jesus Nation. Ni taifa la Mungu, taifa la Yesu Kristo, taifa takatifu tulionunuliwa kwa damu ya Kristo, ili tuwe mali yake hasa, tuwe empire. We are Jesus empire. We are Jesus state. We are Jesus territory. Hii ni himaya yenye nguvu, milango ya kuzimu haitaishinda. Uchumi wake ni imara, umejengwa katika mwamba. Very strong economy. Hakuna wa kuyumbisha uchumi wetu. In the name of Jesus. Jitambue mwenyewe kwanza vizuri, wewe ni wa upande gani? Sometimes nafanya hata maombi kwako, lakini haviwezi kuendana, huwezi kupokea chochote kwa sababu wewe ni wa upande mwingine. Chakula cha watoto hakiwezi kwenda upande mwingine, ingehitajika jambo jingine la tofauti uweze kushiriki. Ni bora ukawa raia wa taifa la Mungu, bora ukawa raia wa taifa la Mungu wakati wa sasa. Wewe ni wa upande gani? Jitambue mwenyewe vizuri, jitambue sawasawa. Wewe ni wa upande gani? Jiweke vizuri, mtu wa Mungu, dada, kaka, kijana, wherever you are here now, unasikia haya, wewe ni wa upande gani? Ni wa ufalme upi? Wafalme wanazaliwa, ndio maana tumezaliwa mara ya pili.
Wafalme wachaguliwi, wanazaliwa. Wafalme wapigiwi kura, wanazaliwa. Umezaliwa uwe mfalme upate kumiliki. Wafalme wanamiliki, wafalme wanamiliki, wafalme wanamiliki. Umiliki. Oh Yesu, kanisa linamiliki juu ya nchi. Taifa lako Yesu linamiliki juu ya nchi. Oh, lina nguvu kanisa. Taifa hili, taifa hili, kanisa ni taifa la Mungu, taifa takatifu, taifa takatifu, a holy nation, a holy nation. A holy nation. A holy nation. Taifa takatifu. Taifa takatifu. A holy nation. Jitambue vizuri popote duniani unafuatilia mambo haya. Wewe ambaye unafuatilia jambo hili, please jitambue vizuri leo. Haki yako ipo, haki yako ipo. Kanisa, uchumi wako upo. Mtu mmoja mmoja, oh raia wa taifa hili, mbingu inakuangalia. Mfalme mkuu mwenye huruma, mwenye nguvu, anajali wa raia wake, anajali raia wake, anajali raia wake, anawapenda raia wake, amejitoa uhai kwa ajili yao, amewakomboa, amewatoa utumwani, amewaweka mahali pasawa, anawatengeneza, anawalisha, anawatengeneza afya yao, anawaboresha. Mchana wa leo katika jina la Yesu, popote unafuatilia, mfalme ana huruma, angependa kuwazidishia. Wamepata umiliki kwanza. Tafuta ufalme, tafuta utaifa, tafuta uraia kwanza, tafuta uraia kwanza, uwe raia wa ufalme wa Mungu. Ndio maana tubuni, geukeni, geukeni ufalme wa Mungu, upateni ufalme wa Mungu, kuweni raia wa ufalme wa Mungu kwanza. Hayo mengine mtapewa, ni haki yenu kupokea. Uchumi uko ndani ya ufalme, mafanikio ndani ya ufalme, elimu ndani ya ufalme, familia bora ndani ya ufalme, mume ama mke wa sawa ndani ya ufalme, usalama ndani ya ufalme. Tafuta, tafuta, Uponyaji unapatikana ndani ya ufalme. Oh Lord. Oh Jesus. Uwe imara, uwe imara, uwe imara. Ulijengwa katika mwamba, ni ufalme usiotikisika. Tunapokea ufalme, tumeupokea ufalme usiotikisika. Oh. Umo ndani, kutoka ndani yetu nguvu ya kumiliki, nguvu ya ujasiri. Wenda ukamiliki, wenda ukamiliki juu ya nchi, juu ya nchi, juu ya nchi, juu ya nchi, ukamiliki juu ya nchi, ukamiliki utajiri juu ya nchi, ukamiliki mali juu ya nchi, ukamiliki chochote kile juu ya nchi, ukamiliki juu ya nchi duniani, ukamiliki fedha, ukamiliki utajiri, ukamiliki mashamba, ukamiliki mazao, ukamiliki mifugo, ukamiliki juu ya nchi, ukamiliki, ukamiliki juu ya nchi, ukamiliki mazao, mifugo, ukamiliki, ukamiliki, ukatawale, ukatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vitambavyo, wanyama wa mwituni, juu ya nchi, ukamiliki juu ya nchi, ukamiliki. Oh, ufalme, wafalme hawa, wafalme hawa, wafalme hawa, wafalme hawa. Kanisa ni ufalme. Yeah. Ni taifa. The country is a state, territory ruled by God himself, by God himself, by authority. Kingdom with authority. Ufalme ni mamlaka, ufalme ni uweza, ufalme ni enzi, ufalme. Spiritual realm by the authority of God, ile mamlaka ya Mungu aliye mfalme mkuu imekuwa delegated. Oh, yeah. Ah. Ooh. Yeah. Ah. Oh. Yeah. Jiwe, mwamba, katika mwamba huu nalijenga kanisa langu, nalijenga taifa, najenga himaya, najenga nchi very strong. Oh, Yesu ndio mwamba uliotembea kule jangwani, Israeli wote wakaunywea, wakanywa maji Toka katika ule mwamba. Mwamba huo ulikuwa ni Kristo mwenyewe. Katika mwamba huu utashinda. Yako maji ya uzima, uko uhai, uko uponyaji. Wewe ni raia wa upande gani? Uwe salama. Usalama wako na uchumi wako unategemea aina ya utawala. Ni utawala wa kifalme tulionao. Geuka leo, badilika leo, hakikisha unakuwa tofauti. Kuanzia akili yako ugeuzwe, usifuatishe namna ya tawala na mambo ya kidunia. Masuala ya ustawi wako yanategemea ufalme, taifa la Mungu. Geuzwa, geuzwa, geuzwa akili yako. Geuzwa mawazo yako, geuzwa fikra zako, geuzwa utashi wako, geuzwa. Wako wapi watu wa ufalme? Iko wapi nchi yenye watu hao? Iko wapi nchi hiyo? Iko wapi hiyo himaya? Hiyo himaya. Are you a citizen? Wewe ni raia wa himaya hiyo? Leo uchague kuwa raia wa hii nchi Yesu anayoijenga. Raia wake wanazaliwa wafalme. Ndio maana ndani yao una ufalme, uzao wa kifalme uko ndani yao. Ule uzao wa ufalme uko ndani yao. Hawatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu, uzao wa kifalme unakaa ndani yao. Ufalme uko ndani, uko ndani yako kwa sababu ni mzawa. Oh, yeah. Ah. Woo. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Popote ulipo duniani, kama bado hujawa raia wa nchi hii, raia wa ufalme, Yesu akasema kuhubiri kwenu mkienda, ambieni watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu upo. Geukeni muwe ndani ya ufalme. Pokeeni ufalme wa Mungu. Kuweni raia wa hii nchi, wa hii himaya, wa hii territory. Popote ulipo duniani, kama bado hujawa raia wa hii nchi, Yesu amejenga nchi, amejenga taifa. Yesu anajenga taifa, anajenga watu, watu wale ambao malango ya kuzimu hayatawashinda. Taifa hili lina nguvu, linajengwa katika mwamba usiotikisika. Mambo yake ni imara, uchumi wake, afya yake, nguvu zake haziwezi kushindwa na nguvu ya aina yoyote ya kiasili au ya namna yoyote ile ya nguvu za giza, ya ufalme mwingine wa gizani. Popote ulipo bado hujawa raia wa ufalme huu, tuombe pamoja maombi haya wewe kuwa raia wa ufalme. Ikiwa unapenda kuwa raia wa ufalme, popote ulipo duniani, fuatisha na maombi haya pamoja nami. Sema, E Mungu mwema, siku ya leo nataka kuwa raia.
Wa mfalme wako, wa nchi hii takatifu, wa taifa hili takatifu. Nataka kuwa raia wa hili taifa lako. Tangu sasa nageuka, na acha mataifa mengine, na acha himaya zingine. Ee Yesu, nisaidie sasa, maana ninakubali mwenyewe kuwa raia wa taifa lako, wa taifa takatifu, nami niwe miongoni mwa watu wale uliowanunua kwa damu yako ya thamani, na ukawafanya kuwa wafalme na makuhani, na ukawapa mamlaka ya kumiliki juu ya nchi. Nami ee Bwana, leo nataka kuwa miongoni mwa raia wale katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Ninatubu ee Bwana, maana yake ni kugeuka, na acha njia hii, na acha taifa lile, sasa naja kwa taifa takatifu, taifa takatifu, taifa lenye Mungu, taifa lenye nguvu, taifa lenye uweza, lenye mamlaka kubwa, ambalo malango ya kuzimu hayaliwezi taifa hili. E Bwana, nataka kuwa miongoni mwa raia wa taifa lako, wa taifa takatifu, katika jina la Yesu. Tangu leo nimegeuka, nami nimekuwa mtoto na raia wa taifa takatifu katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Asante e Bwana kwa kuniokoa kutoka kwa taifa baya, taifa la gizani, katika nguvu zile za giza, na kunitoa kule na kunihamisha huko na kuniketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lako Yesu Kristo Bwana. Asante kwa huu ufalme mtakatifu ambao ndani yake umenifanya kuishi tangu leo, nami nakuwa mnufaika wa baraka, na kuwa mnufaika wa baraka na uzima katika ufalme huu kwa jina la Yesu. Uponyaji ni sehemu yangu sasa. Utajiri wa kweli ni sehemu yangu sasa. Mafanikio ya kweli ni sehemu yangu sasa, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa raia wa ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Mshukuru Bwana pale ulipo. Mshukuru Bwana, fungua kinywa chako, mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Nami naomba kwa ajili yako. Mshukuru Bwana pale ulipo duniani kote, umeomba maombi hapa pamoja nami. Sasa hebu mwambie Mungu asante kwa kunifanya raia wako. Sasa anza kuomba rehema na neema. Anza kuomba sasa namna kufanikiwa. Anza kuomba uponyaji wako. Anza kuomba Roho Mtakatifu. Omba neema ya Mungu juu yako. Omba uwezo wa Bwana uwe juu yako. Omba mkono wa Mungu uwe juu yako. Omba namna ya kuweza kushinda, namna ya kuweza kutoka, namna ya kuweza kufanikisha mambo kadha wa kadha, namna ya kukaa daima. Mwambie Bwana kushukuru na ya kwamba sitatoka katika ufalme huu, nitabaki kuwa raia wa ufalme wako siku zote, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya wote ambao Bwana wamekwenda kuomba maombi haya pamoja nami, maombi ya kugeuka, ya kuwa raia wa ufalme wako, wa kuwa raia wa taifa lako, wa kuwa raia ya taifa lako, wa kuwa raia wa nchi yako, wa kuwa raia ya himaya yako. E Bwana, ninaomba neema juu yao. Bwana unawajenga, Bwana wamezaliwa katika ufalme, nawe unawajenga kuwa imara, ya kwamba malango ya kuzimu kwa vituko vyake, kwa matisho yake, kwa majeshi yake yote hayatamweza mtu huyu, hayatamweza mwanamke huyu, hayatamweza mwanaume huyu, na maisha yake yamebadilishwa na roho yake imeburudishwa, imetoka vifungoni, imetoka kwenye laana. Yale magonjwa yaondoke, yale mapepo yaondoke, yale majini yaondoke, ule uchawi uondoke, vile vifungo viondoke, watu hawa waachiliwe Ni raia wa ufalme wako. Napeleka moto juu ya roho zozote zilizoko ndani yao zenye kusumbua maisha yao, zilizowatesa hapo kwanza, zilizowakamata hapo kwanza, sasa ziwaachilie duniani kote. Natangaza kuachiliwa kwa jina la Yesu. Achiliwa na ile nguvu ya giza, achiliwa na yale mateso, achiliwa na wale pepo katika jina la Yesu. Tangu sasa uwe uhuru ndani ya uraia, ndani ya ufalme wa mwana kondoo Yesu Kristo Bwana. Sasa ukamiliki, sasa ukatawale, ukawe taifa takatifu la Mungu Mwenyezi, kwa utukufu wa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Shikilia hapo kidogo. Asante. Bwana akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kutoka mbali, umekuwa miongoni mwa wanufaika siku ya leo mahali hapa. Bwana akubariki sana, Bwana akutie nguvu na kukuinua. Endelea kubaki katika mafundisho haya vizuri, tafakari kwa umakini. Make sure, hakikisha kwamba unakaa kwa sawa na unakuwa raia wa ufalme wa taifa hili Yesu ambalo amekuja kulijenga katika mwamba. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine. Shalom. Patia muziki hapo vizuri, tukafurahi, tukarukaruka dakika moja, mbili, tatu, then